Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa ndani ya klabu ya Yanga masuala ya kuchukua fomu za kugombea urais zinaendelea, lakini pia hiyo haifanyi klabu ya Yanga wasimame kufanya masuala ya kiusajili, yaani ya kutengeneza timu. Bado watu wapo, wadhamini wapo, kila mmoja anaendelea kutazama kwenye engo yake nini ambacho inafaa akifanye. Sasa baada ya maneno mengi, kila mmoja akizungumza ya kwake, Simon Msuva inabidi atafute timu aweze kucheza. Simon Msuva ana flop. Simon Msuva kuna vitu ambavyo vinapungua, ni lazima apate timu kwa muda sahihi na aweze kucheza. Sasa baada ya takriban misimu kadhaa kwa upande wa klabu ya Yanga kukosa winga ambaye ana uwezo wa kushambulia, wa kufunga, lakini pia na wa kutoa asisti tangu aondoke kwa Simon Msuva. Sasa hiyo ikawafanya pia waanze kutamani kwa Simon Msuva kuweza kurejea ndani ya klabu hiyo. Taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Simon Msuva tayari amesaini mkataba wa miaka miwili, lakini pia mkataba huo wa miaka miwili kukiwa na kipengele ambacho wamewekeana. Yaani ni kuweke wazi kwamba Simon Msuva tayari amesaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga siku ya hii leo, lakini pia wakiwa na makubaliano rasmi kwenye mkataba huo wa miaka miwili. Kwanza kwenye mkataba huo makubaliano yapo hivi: Simon Msuva endapo atapata timu nje ya Tanzania, basi klabu ya Yanga itabidi iweze kumpeleka mchezaji huyo nje kwa kuvunja mkataba huo, kutokana na ndicho kitu ambacho anakihitaji zaidi. Kila kitu ni mkataba na kila kitu ni maelewano. Hivyo Yanga wameona iwe vyema zaidi kupata winga ambaye ana kasi, winga ambaye anajua ni nini ambacho anakifanya au hapo uwanjani. Hivyo tayari klabu ya Yanga imepata mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji kwa kipindi kirefu. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wamefurahia baadhi baada ya kuweza kutambua kwamba Simon Msuva amekubali kurejea ndani ya Tanzania, yaani mambo yamemalizika. Hivyo kwa upande wako unadhani Simon Msuva ataweza kutoa kile ambacho aliweza kukitoa ndani ya klabu ya Yanga, kuweza kuchukua ufungaji bora kwa kipindi hicho akiwa anacheza eneo la pembeni? Nafikiri kwenye historia pia ya soka hapa Tanzania ni mara chache kuona winga anachukua ufungaji bora ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Simon Msuva aliweza kufanya kitu hicho. Ni mchezaji mwenye ubora, amecheza huko nchini Morocco kwa kiwango cha hali ya juu, hivyo kutua ndani ya klabu ya Yanga na yani kucheza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara ni jambo ambalo yeye sio geni, kwani ni mzoefu na analijua vizuri soka la Tanzania. Hivyo klabu ya Yanga tayari wataweka wazi kuhusiana na kumalizana na winga huyu ambaye yuko vizuri na ana kila kitu. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi kwangu kila taarifa ambayo inakuwa inanifikia hapa basi nitakuwa nakupatia. Cha kufanya tu wewe tia hata kakengele hapo ili uendelee kupata kila taarifa ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Asante.